Moja kati ya ujumbe ambao of course umeacha maswali mengi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zari the Boss Lady ni kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika, na watesi wanadai kwamba pengine ni majibu ya mashabiki ambao walikuwa wanadai kwamba kama ikitokea Diamond anahitaji kuongeza au kuoa mke, basi angechaguliwa Zari pamoja na Tanasha, yani Zari akawa mke wa kwanza alafu then Tanasha akawa mke wa pili. Lakini kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanamsema kwamba Zuchu kutwa kukicha anakesha huko kwenye mitandao ya kijamii, ana uswahili mwingi sana, au sio? Sasa Zari bwana amekuja kupita na huu upepo na ameandika ujumbe hapa, na mimi nakusogezea kwa lugha ya Kiswahili, yeye ameandika kwa Kiingereza. Ameandika ujumbe anasema hivi: yeye sio ex au mpenzi ambaye utamkuta kwenye mitandao ya kijamii sana, asije mtu akamnyemelea, yani asije akajifanyia hivyo, kwani Zari yeye ni mrembo ambaye ana akili sana, mtulivu na ana Mungu anayempigania kwa haraka. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Zari kwamba yeye ana akili, lakini mbali na akili pia yeye ni mrembo, lakini pia mbali na vyote ambavyo ameweza kuvisema yeye pia ana Mungu ndani yake ambaye anampambania kwa haraka. Sasa hili bwana of course limeweza kuzua mjadala mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema kwamba Zari ni kama vile anajisifu mara sijui nini, lakini wengine wanasema kwamba ameongea ukweli kwamba yeye ni mrembo lakini pia ana akili na ni mtu ambaye anaweza kutunza pia familia na vitu kama hivi hapo. So kila mtu amekuja na comment yake na vitu kama hivi hapo. So na mimi nikaona nikusogezee hichi ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza kutoka huko kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye ni mrembo na ana akili, lakini sio mswahili mswahili wa kuweza kukaa huko kwenye mitandao ya kijamii kukesha na vitu kama hivi hapo. So ametoa onyo kwamba uweze kumnyemelea tu hivi hivi kwa sababu ana Mungu ambaye anampambania kwa haraka.